Psalm chapter 50 from verse 1.
Zaburi 50 kutoka mstari wa kwanza.
Psalm 50 verse 1. The Bible says, the mighty one, God, the Lord, speaks and summons the earth. From the rising of the sun to its setting, out of Zion, the perfection of beauty, God shines forth. Our God comes, he does not keep silent. Before him is a devouring fire, around him a mighty tempest. He calls to the heavens above and to the earth that he may judge his people. Verse 5, if this is your Bible, you can underline that. Gather to me my people who have made a covenant with me by sacrifice.
Mstari wa kwanza. Mungu Bwana amenena, ameiita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni, ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake, na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu, na nchi pia awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Father, we thank you for your word.
Baba, tukushukuru kwa neno lako.
We pray that you speak to us.
Tunaomba nene nasi.
Thank you even for the morning session.
Asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi.
We were blessed.
Tulibarikiwa.
And we thank you, Father, because you're doing it for your glory.
Na tunakushukuru Baba kwa ajili unaifanya kwa utukufu wako.
Teach us this afternoon
Tufunze
and bless us with your word.
na tubariki na neno lako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
I want to talk about living a sacrificial life.
Nataka nizungumzie kuishi maisha ya dhabihu.
Living a sacrificial life.
Kuishi maisha ya dhabihu.
And we have read a scripture there.
Na tumesoma kifungu pale.
And the Bible says in verse 5 that gather unto me my people
Na mstari wa kwanza wa tano unasema ya kwamba nikusanyie watu wangu
who have made a covenant with me by sacrifice.
ambao wamefanya agano nami kwa dhabihu.
Now last week we were talking about divine prosperity.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumzia ufanisi wa kiungu.
And we saw levels of our givings.
Na tukaona viwango vya kutoa kwetu.
And we have seen through the word of God
Na tumeiona kupitia neno la Mungu
that the way out of poverty is by giving.
ya kwamba njia ya kutoka kwa umaskini ni kwa kutoa.
Anytime you begin giving
Wakati wowote unapoanza kutoa
from your tithes and offerings
kutoka kwa zaka na sadaka zako
to what we are going to talk about today, that is sacrifices,
hadi kwa kile ambacho tunakizungumzia leo ambacho ni dhabihu,
then the doors of heaven open.
basi milango ya mbingu yanafunguka.
Because God only fills what is empty.
Kwa sababu Mungu hujaza kile ambacho kiko tupu.
He cannot fill what is already full.
Hawezi akajaza kile ambacho kimejaa tayari.
And the best way to be empty is to release.
Na njia nzuri ya kuwa tupu ni kutoa.
So anytime something leaves you,
Kwa hiyo wakati wowote ambao kitu kinakuacha,
that is the readiness for you to also receive.
hiyo ni tayari yako kwako wewe kupokea.
That's why the Bible says that it is more blessed to give than to receive.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba imebarikiwa zaidi kutoa kuliko kupokea.
Because anytime you give,
Kwa sababu wakati wowote unapotoa,
you leave space for God to fill you again.
unawacha nafasi kwa Mungu kukujaza tena.
And I said last week here
Na nikasema juma lililopita hapa
that we must be prosperous.
ya kwamba lazima tufanikiwe.
Because God is pleased
Kwa sababu Mungu anapendezwa
with the prosperity of his servants.
na ufanisi wa watu wake.
Anytime you do well,
Wakati wote unapofanya vizuri, Mungu anafurahi.
God is happy. And that is why he blesses us.
Na ndio maana anatubariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the blessings of God
Kwa hiyo baraka za Mungu
comes to empower us so that we can do well
huja kutupa nguvu ili tuweze kufanya vyema
in every area of our lives.
kwa Kwa kila sehemu ya maisha yetu,
So baraka ya Mungu huwa inakuja ili kukufanya wewe ufanye vizuri. So that anything that you touch
ili kila kitu ambacho unakishika hakitakauka, kitafanya vyema.
will not dry up. It will do well. Hallelujah.
Haleluya.
Your businesses will do well.
Kazi yako itafanya vyema.
That is how we are blessed.
Hivyo ndivyo tunavyobarikiwa.
Amen.
Amina.
And today we want to talk about the sacrificial life.
Na leo tunataka kutuzungumzie maisha ya dhabihu.
Now, what is a sacrifice?
Dhabihu ni nini?
A sacrifice is any valuable
Dhabihu ni kitu chochote ambacho kina maana, cha thamana,
cha dhamana that lives your life
ambacho huacha maisha yako kwa maisha mengine.
for another. Hello? So, anytime you give something that is of value,
Kwa hiyo wakati wowote unapotoa kitu ambacho kina dhabihu, kina thamana, samahani,
to give it to another person,
kukitoa kwa mtu mwingine,
that one is called a sacrifice.
hiyo inaitwa dhabihu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Listen, whatever does not benefit you
Chochote ambacho hakikufaidi
cannot be a sacrifice to another.
hakiwezi kuwa dhabihu kwa mtu mwingine.
In fact, a sacrifice is something that you value much.
Dhabihu ni kitu ambacho unakithamini sana,
It can even be the only thing that you have.
hata kinaweza kuwa kitu kile tu ambacho nacho peke yake.
But as we are talking about this, let this remain at the back of our minds,
Lakini tunapozungumzia hii, wacha hii ibaki katika akili yetu
that there is no any other bigger and better sacrifice than that of Jesus Christ.
ya kwamba hakuna dhabihu ingine ambayo ni kubwa na bora kuliko ile ya Yesu Kristo.
Hello? Even if we give our bodies,
Hata tukitoa mili yetu
it cannot be bigger than that of Jesus.
haiwezi kawa kubwa kuliko ile ya Yesu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So God loves people who are sacrificial,
Kwa hiyo Mungu hupenda watu ambao wanapenda kutoa dhabihu,
who are ready to leave everything for him.
wale ambao wapo tayari kuacha kila kitu kwa ajili yake.
Amen.
Amina.
Who are ready to despise everything because of him.
Ambao wapo tayari kudharau kila kitu kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, when you speak about sacrifice in the Old Testament, it is equals to something that you slaughter, something that you kill.
Kwanza unapozungumzia dhabihu katika Agano la Kale ni sawa na kitu ambacho unakiua.
But because Jesus died for us,
Lakini kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu
and he is the perfect sacrifice,
na yeye ndio dhabihu kamilifu,
so we cannot kill anything for God.
basi hatuwezi kuua kitu chochote kwa ajili ya Mungu.
But we can give whatever is valuable to him.
Lakini tunaweza tukampa chochote ambacho kina thamana.
Hallelujah.
Haleluya.
We can give whatever is valuable to him.
Tunaweza tukampa chochote ambacho ni cha thamana.
So anytime God gathers his people,
Basi wakati wowote Mungu anapowakusanya watu wake,
he says, gather unto me my people.
anasema nikusanyieni watu wangu.
So anytime God gathers us,
Basi wakati wowote Mungu anapotukusanya,
he does not gather us for nothing.
hatukusanyi bure.
Unaona vile tuko hapa? It is not for nothing.
Sio bure.
God wants to do something.
Mungu anataka kufanya kitu.
Anytime he gathers his people together,
Wakati wowote anapowakusanya watu wake,
there must be something that he wants to do.
lazima kuna kitu ambacho anataka kukifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
There must be some, he must have an agenda.
Lazima ana kitu anataka kufanya.
So when he says, gather my people
Basi anaposema ya kwamba nikusanyieni watu wangu kwangu,
unto me, that means that he has an agenda that he wants to accomplish.
hiyo inamaanisha na jambo anataka kutimiza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And whenever we are gathered,
Na wakati wowote ambao tumekusanyika,
there are like four things that happens.
kuna kama vitu vinne ambavyo hufanyika.
Number one, God manifests himself.
Cha kwanza, Mungu hujionyesha
Anytime we gather before his presence,
wakati wowote tunapokusanyika uweponi wake,
anytime we gather before him,
wakati wowote tunapokusanyika mbele zake,
he manifests himself.
anajionyesha
Hallelujah. To an individual.
kwa mtu.
He can manifest himself through healing.
Anaweza jionyesha kupitia uponyaji,
He can manifest himself through deliverance.
anaweza jionyesha kupitia kukomboa,
He can manifest himself through a promotion or a lifting.
anaweza jionyesha kupitia kuinua,
He can manifest himself through a healing.
anaweza kujionyesha kupitia kwa kuponya.
So there must be a manifestation of him.
Kwa hiyo lazima kuwe kujionyesha kwake.
That manifestation is to show that he is present.
Hiyo kujionyesha ni kuonyesha uwepo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So gathering in the presence of God is not for nothing.
Kwa hiyo kukusanyika uweponi wa Mungu sio bure.
He has an agenda with you.
Ana ajenda na wewe.
He has a plan with your life. Hallelujah. Number two, whenever we are gathered in his presence,
Cha pili, tunapokusanyika uweponi mwake,
he anoints us to paka mafuta.
anatupaka mafuta.
Hallelujah. He anoints us.
Anatupaka mafuta.
And you know what?
Na unajua nini?
Whoever God anoints,
Yeyote ambaye Mungu anampaka mafuta, anamtuma.
he commissions. Amen. Yeyote Mungu anapaka mafuta, anakutuma. So God gathers us so that he can anoint us.
Kwa hiyo Mungu hutukusanya ili atupake mafuta.
And the Bible says this, that it is by the anointing
Na Biblia inasema hivi ya kwamba ni kupitia kwa mafuta
that yokes are broken.
ya kwamba
Nira.
nira zinavunjika.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni kwa upako wake ambapo nira zinavunjika. Kwa hivyo Mungu huwa anatukusanya ili kuachilia mafuta yake juu ya maisha yetu. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba vile alimpaka mafuta Yesu, ya kwamba akaenda akitangaza habari njema. Amen. So the anointing of God comes to empower us so that every yoke in our lives can be broken.
Kwa hiyo upako wa Mungu juu ya maisha yetu huja kutuwezesha ili kwamba nira zote zikaweze kuvunjika.
So anytime you are anointed,
Kwa hiyo wakati wowote ambao umepakwa mafuta,
anytime you are anointed,
wakati wowote ambao umepakwa mafuta,
you are empowered to do extraordinary things.
umetiwa nguvu kufanya vitu vya ajabu.
Hello? You are empowered to do things that naturally you cannot do.
Umetiwa nguvu kufanya vitu ambavyo kwa kiasili hauwezi kuvifanya.
That you can declare a thing and that thing will be established.
Ya kwamba unaweza ukatangaza kitu, hicho kitu kinafanyika.
He also gathers us so that he can separate and consecrate us.
Bado huwa anatukusanyika ili aweze kutenga.
The Bible says many are chosen, but few, many are called, but few are chosen.
Biblia inasema ya kwamba wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa.
So we are separated and consecrated among us the many.
Kwa hiyo tumetengwa na kuteuliwa kutoka kwa wale wengi.
Hallelujah. So Mungu anatuleta pamoja ili kuweza kututenga, kwa sababu anatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Jina la Bwana lipewe sifa. And let me tell you, separation is a very painful process.
Wacha niwaambie, kutengwa ni kitu cha uchungu sana.
Because God separates you, number one, he begins with the things that you love.
Kwa sababu Mungu akikutenga huanza na vitu ambavyo unavipenda,
Things that are a dear friend to your flesh.
vitu ambavyo vina urafiki sana na mwili wako.
So God begins separating you with them.
Kwa hiyo Mungu huanza kukutenga kutokana nazo,
And he does all this for his glory.
na anafanya hivi vyote kwa utukufu wake,
So that anytime he does anything in your life,
ili wakati wowote ambao anafanya kitu kwa maisha yako,
no Will receive glory.
Hakuna mtu atapokea utukufu.
Anakuseparate ili akikubariki hakuna mtu atasema ya kwamba kama sio mimi huyo angefika mahali yako. Anajitwalia utukufu yeye mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. So God gathers us
Kwa hiyo Mungu hutukusanya
for such things.
kwa vitu hivyo.
So when he says, gather unto me my people,
Kwa hiyo anaposema nikusanyie watu wangu, haleluya,
hallelujah, who have made a covenant with me
ambao wamefanya agano na mimi kwa dhabihu, anamaanisha biashara.
by sacrifice, he means business. Hallelujah. He has an agenda.
Ana jambo.
When God calls you, there is something he wants to do in your life.
Mungu anapokuita kuna kitu anataka kifanye kwa maisha yako,
And you know, his voice is not very loud.
na unajua sauti yake haiko juu sana.
No, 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 no.
Hapana.
Sometimes he whispers
Wakati wengine anasema polepole kwako wewe kuja.
for you to come. Yesu mwenyewe anasema, njooni wote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Anawaita ili aanze kuwa align na mipango yake. Jina la Bwana lipewe sifa. So he is there to direct our lives.
Basi yupo pale kuelekeza maisha yetu.
And listen, there are three groups
Nasikiza kuna vikundi vitatu
that are always in the gathering of God.
ambavyo huwa kila saa katika kusanyiko la Mungu.
Number one is a group that I call the people of God.
Kundi la kwanza linaitwa watu wa Mungu.
The people of God.
Watu wa Mungu.
These are just ordinary people.
Hawa ni watu wa kawaida tu.
They are just ordinary.
Ni wa kawaida tu.
They are not committed
Hawajajituma
to the things of the kingdom.
kwa vitu vya ufalme, lakini wapo pale.
But they are there. Hallelujah.
Haleluya.
They are just there.
Wapo pale tu.
In fact, most of them are not even born again.
Wengi wao hata hawajaokoka.
They just love going to church.
Wanapenda tu kwenda kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. There are people that just love going to church, but they are not born again.
Kuna watu ambao wanapenda tu kwenda kanisani lakini hawajaokoka.
They are the people of God.
Ni watu wa Mungu.
They are there.
Wapo pale.
Sometimes I call them natural people. They are natural.
Wakati mwingine ninawaita watu wa kiasili, ni wa kiasili.
They cannot connect with the things of the kingdom.
Hawawezi jiunganisha na vitu vya ufalme.
Hello? They cannot understand the things of the kingdom.
Hawawezi elewa vitu vya ufalme.
In fact, they are very quick. Wako haraka kupinga mambo ya kifalme kwa sababu hawaelewi, haiwaingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwaingii. So these are people of natural people. They are people of God.
Basi hawa ni watu wa kiasili, ni watu wa Mungu.
Then we have another category.
Na kuna kikundi kingine.
These are people that have made a covenant with God.
Hawa ni watu ambao wamefanya agano na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
These are people that are born again.
Ni watu ambao wameokoka.
These are people that love God.
Ni watu ambao wanampenda Mungu.
But there is a level they cannot go with him.
Lakini kuna kiwango ambacho hawezi enda na yeye.
In fact, they don't even miss church.
Kwanza hata wakosangi kanisa.
Anytime there is a gathering, you will see them there.
Wakati wowote kuna mkusanyiko utawaona pale.
They love it.
Wanaipenda.
But there is a level they cannot go with him.
Lakini kuna kiwango ambacho hawezi wakaenda na yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
They are just there.
Wapo pale tu.
The only thing they are committed to
Kitu tu ambacho wamejituma kwake
is their salvation.
ni wokovu wao.
Amen. They know they are born again.
Wanajua wameokoka
And they are committed to that salvation.
na wamejiweka kwa ile wokovu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu.
And they are holding on that because there is a covenant.
Na wameshikilia kwa sababu kuna agano.
Bwana Yesu asifiwe. Let me use an example of marriage.
Wacha nitumie mfano wa ndoa.
There is no marriage that is perfect.
Hakuna ndoa ambayo ni kamilifu.
It has never been.
Hajawahi kuwa.
And I don't think that it will ever be.
Na sidhani ya kwamba itawahi kuwa.
Leave alone the Facebook pictures that we see.
Wacha vile zile picha ambazo tunaona pale mitandaoni.
There is no perfect one.
Hakuna kamilifu.
But what holds people together
Lakini kile ambacho shikilia watu
is what is called a covenant.
ni kitu kinachoitwa agano.
Hallelujah. You remember the covenant you made.
Unakumbuka agano ambayo uliifanya?
You were just there.
Upo pale tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praying for better days.
Ukiomba kwa siku bora zaidi,
Praying for greater days.
ukiomba kwa siku kuu zaidi.
Sometimes it's not easy
Nyakati zingine sio nzuri,
to hold on the covenant.
sio rahisi kushikilia lile agano,
And that is why you need to go to another level.
na ndio maana unafaa uende kwa kiwango kingine,
The level of sacrifice.
kiwango cha dhabihu,
That you can sacrifice now
ya kwamba unaweza fanya dhabihu sasa kwa hilo
for that union. And that is another category of people.
kusanyiko.
A people who have made a covenant with God, but they have added a sacrifice on top of their covenant.
Na hicho ni kikundi cha watu wengine, watu ambao walifanya agano na Mungu lakini wameongeza juu yake dhabihu.
Unajua ni kwa nini kuna divorce mingi siku hizi na separation? Ni kwa sababu watu wamekataa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level ya kujitolea hawawezi. Praise the name of the living God. Because when I speak about a sacrifice, I speak about many things, including forgiveness. For you to forgive, that is a sacrifice.
Kwa sababu ninapozungumzia dhabihu nazungumzia vitu vingi. Kimoja ni msamaha. Kwako wewe kuwa na dhabihu lazima usamehe.
So the level of sacrifice has gone down.
Kwa hiyo kiwango cha dhabihu kimeshuka chini.
That is why people cannot hold on anymore.
Ndio maana watu hawawezi shikilia tena.
Afadhali awache aendelee mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. Aendelee mbele. Hello. But I speak about a people that have added their covenant with a sacrifice.
Lakini nazungumzia watu ambao wameongeza juu ya agano dhabihu.
Anytime you see a sacrifice,
Wakati wowote unapoona dhabihu,
just know that there is anointing.
basi jua kuna mafuta.
Sacrifice and anointing go together.
Dhabihu na mafuta huenda pamoja.
In fact, it is sacrifice that attracts anointing.
Ni dhabihu ambayo huvutia mafuta.
Hallelujah. It is sacrifice that attracts anointing.
Ni dhabihu ambayo huvutia mafuta.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Why? Because the more you are sacrificial,
Kwa sababu zaidi ambao wewe unafanya dhabihu,
the more you sacrifice,
zaidi unapotoa dhabihu
and you begin with even your time,
na unaanza na hata wakati wako,
the more you sacrifice,
zaidi unapotoa dhabihu,
the more God will trust you.
zaidi Mungu anapokuamini.
Jina la Bwana lipewe sifa. Are we together? So sacrifice begets anointing, and sacrifice begets also trust.
Basi dhabihu hupata mafuta na dhabihu pia hupata kuaminiwa.
Praise the name of the living God. So we have to move from the level of just having a covenant with God
Basi tunapaswa toke katika kiwango cha kuwa tuna agano na Mungu,
to a level where we can now begin to sacrifice.
kwa kiwango ambapo tunaweza anza sasa kutoa dhabihu.
Paul says, offer your bodies as a living sacrifice,
Paulo anasema toeni miili yenu kama dhabihu inayoishi.
holy and acceptable before him. For that is your true worship.
Kwa hiyo ndiyo ibada yako ya kweli.
Toeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ya kipekee, kwa sababu hiyo ndio ibada yenu ya kweli. Jina la Bwana lipewe sifa. Can I tell you something? If you cannot sacrifice your time for him,
Ikiwa huwezi toa wakati wako kwa ajili yake,
you cannot sacrifice anything else.
hauwezi ukatoa chochote kile.
We begin with time.
Tunaanza na wakati.
Ask your neighbor, what time did you come to church?
Muulize jirani, ulikuja kanisa saa ngapi?
Just time.
Wakati tu.
Are you faithful with that time?
Wewe ni mwaminifu na huo wakati?
Can you sacrifice that time for him?
Unaweza ukamtolea wakati?
Praise the name of the living God. Sometimes faithfulness is measured with the sacrifices that we make.
Wakati mwingine uaminifu hupimwa na dhabihu ambazo tunazifanya.
If you cannot give your time for him, can you give your body for him?
Ikiwa hauwezi mtolea wakati wako, je, unaweza mtolea mwili wako?
There are things that God looks at in your life
Kuna vitu ambavyo Mungu anaviangalia katika maisha yako
and he desires to have them.
na anatamani kuwa nazo,
He desires to have them.
na anatamani kuwa nazo.
Are you ready to give them for him?
Upo tayari kuzitoa kwa ajili yake?
Why? Because that is now worship.
Kwa sababu hiyo sasa ndiyo ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot talk about worship unless you speak about a sacrifice.
Hauwezi zungumzia ibada kama hauzungumzii dhabihu.
You cannot talk about a worshiper who does not sacrifice.
Hauwezi zungumzia maabudio ambao hajui kutoa dhabihu.
Every worshiper
Kila mwabudio
is a good sacrificer.
ni mzuri sana kwa kutoa dhabihu.
If there is anything like that, they sacrifice.
Wanatoa dhabihu.
Even those that worship other things.
Hata wale ambao huabudu vitu vingine.
There are people who are even ready to kill themselves because of worshiping a tree.
Kuna watu hata wapo tayari kujiua kwa ajili ya kuabudu mti.
So worship and sacrifice
Kwa hiyo ibada na dhabihu huenda pamoja.
go together. Hallelujah.
Haleluya.
So anytime you stand and you say, I am a worshiper,
Basi wakati wowote unaposimama na kusema ya kwamba wewe ni mwabudio, angalia maisha yako.
look at your life. How sacrificial are you?
Wewe hutoa dhabihu kiasi kigani?
Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you can even sacrifice words.
Wakati mwingine tunaweza hata tukatoa dhabihu maneno yetu.
Something that you feel like saying, but you sacrifice and say, this one will not come out of my mouth.
Kitu ambacho unasikia kukisema, lakini unasema ya kwamba hiki hakitatoka kwa mdomo wangu.
The only thing that will come out of my mouth is worshiping my Father.
Kitu tu ambacho ninakizungumza ni kumwabudu Mungu.
How much do you sacrifice
Wewe hutoa dhabihu kiasi gani
when it comes to the things of the kingdom?
ikifika kwa vitu vya kifalme?
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is why God loves worshipers.
Ndio maana Mungu hupenda waabudio.
He says he is seeking, he is looking for
Anasema anatafuta
those who worship him
wale ambao humwabudu kwa roho na kwa ukweli.
in spirit and in truth. He is looking for worshipers.
Anatafuta waabudio.
And you know what he's looking for in worshipers?
Na unajua anachokitafuta ndani ya waabudio?
He is looking for a sacrificial life.
Anatafuta maisha ambayo yana dhabihu.
Someone who can sacrifice for him.
Mtu ambaye anaweza toa dhabihu juu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus meets some people
Yesu akapata watu fulani
and he tells them, follow me.
na akawaambia nifuate.
Hello? Then they begin questioning Jesus.
Kisha wakaanza kumuuliza maswali.
And Jesus tells them,
Na Yesu anawaambia,
listen, go and leave everything
endeni na muache kila kitu na mnifuate.
and follow me. In fact, he says that the cost of discipleship
Kwanza anasema thamani ya kufuata
is to leave everything and follow him.
ni kuacha kila kitu na kumfuata.
Not that these things are not important.
Sio kwamba hivi vitu sio vya maana.
These things are very important.
Hivi vitu ni vya maana sana,
But they are not more important than Jesus.
lakini sio vya maana sana kuliko Yesu.
Because you know what?
Kwa sababu unajua nini?
Whatever you lose for him,
Chochote ambacho unakikosa kwa ajili yake utakipata mara 100 dufu, kwa sababu yeye ndiye mwenyewe.
you will get hundredfold. Because he is the owner. Hallelujah. He is the owner.
Haleluya. Ndiye anayezimiliki.
So anytime you leave, anything you leave
Kwa hiyo wakati wowote unauacha chochote kwa ajili yake, anakirejesha.
for him, he restores it. Na hairudishi moja, anarudisha mingi. Jina la Bwana lisifiwe. Anarudisha mingi. Hallelujah. So a sacrificial life.
Basi maisha ambayo yanatoa dhabihu,
When you begin living a sacrificial life,
ukianza kuishi maisha ya kujitoa,
one thing that happens
kitu kimoja ambacho hufanyika
is The heavens open and your prayers begin to be answered.
Ni mbingu zinafunguka na maombi yako yanaanza kujibiwa.
Hello? You begin living under open heavens.
Unaanza kuishi chini ya mbingu zilizofunguka.
Praise the Lord. Now, the Bible says that when we give our tithes and offerings,
Biblia inasema ya kwamba tunapotoa fungu na zaka zetu,
the windows of heaven open. Right?
madirisha ya mbingu hufunguka.
Nasema the windows of heaven open. Then he says that when those windows open,
Sema hayo madirisha yanapofunguka,
God releases a blessing.
Mungu hutoa baraka,
A blessing.
baraka,
And he fills your storehouses.
na anajaza nyumba zako.
In other words,
Kwa maneno mengine,
you begin living a life that is an overflow.
unaanza kuishi maisha ya utele.
You begin living an overflow life. You are overflowing.
Unaanza kuishi maisha ya utele. Wewe unamiminika.
That is when windows of heaven are open.
Hiyo ndio wakati ambao madirisha ya mbingu yamefunguka.
Now, when you begin living a sacrificial life,
Unapoanza kuishi maisha ya dhabihu,
it is not just windows opening.
sio madirisha tu,
It is the gates.
ni malango.
Kama madirisha inakujaza mpaka hauna mahali pa kuweka, vile Biblia inasema, malango ikifunguka utaweka wapi? Amen. Why? Because the Bible says if you are trusted with a little,
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukiaminika na kidogo,
you can be trusted with much.
unaweza aminika na kingi.
Hiyo kitu Mungu ameweka kwa mkono yako kidogo, unaweza aminika nayo. Jina la Bwana lisifiwe. Can you be trusted with that?
Unaweza aminika na hiyo.
If you can be trusted with that,
Ikiwa unaweza aminika na hiyo,
then God is ready to release blessings upon your life,
basi Mungu yupo tayari kuachilia baraka katika maisha yako,
answers to your prayers.
majibu kwa maombi yako.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you this.
Acha nikwambie hiki.
If there is any sacrifice that we make,
Ikiwa kuna dhabihu yoyote ambayo tunaifanya
is coming to church on Sunday.
ni kuja kanisani Jumapili.
One of the hardest things to do is to wake up on a Sunday morning, prepare and come to church.
Mojawapo ya kitu kigumu kufanya ni kuamka Jumapili, kujiandaa na kuja kanisani,
Because the devil fights that.
kwa sababu shetani huipiga hiyo.
Each one of us here,
Kila mtu hapa,
if we were given an opportunity today
ikiwa tulipewa nafasi leo kubakia nyumbani,
to remain home, tungelala. Hello? Si ni weekend? Bwana Yesu asifiwe. Si ni weekend? Tungefanya nini? Tungelala. Some of us are even very tired.
wengine watu hata wamechoka sana,
But you arose and say, today I am going in the gathering of the kingdom.
lakini uliamka na ukasema ya kwamba leo ninaenda katika kusanyiko la ufalme.
So such sacrifices are not for nothing.
Basi dhabihu kama hizo si za bure.
Hello? God looks at that
Mungu angalia hiyo na nasema hii lazima nimjibu, sina njia ingine, kwa sababu wananitafuta.
and says, this one, I must answer their prayers. I don't have any other option. Because they are seeking me. Jesus says, seek and you shall find.
Yesu anasema tafuta na utapata.
So anytime you seek,
Kwa hiyo wakati wowote unapotafuta unapata.
you find. Some of us have walked distances,
Wengine wetu tumetembea sana, tukitembea kuja kanisani,
walking, coming to church. In fact, some of us, wengine tumekanyaga mamatope. Wengine tumeongeza hata mizigo, tunabeba viatu tatu. Maana ile matope iko kwa hii mabarabara, hiyo yenye umevaa inaweza hata katika. Sasa unabeba emergency, hii ikikatika nitavaa hii, lakini hii ingine ni ya church. Hello? Ni sacrifice. Praise the name of the living God. But I tell you the truth that anything you sacrifice for him,
lakini nakwambia ukweli ya kwamba chochote ambacho nakitoa kwa ajili
in fact, a sacrifice is like a prayer.
dhabihu Ni kama maombi.
Anytime you sacrifice, it is like you're praying.
Wakati unapotoa dhabihu ni kama unaomba,
And God answers every prayer.
na Mungu hujibu kila maombi.
Ataona vile viatu yako imeharibika kwa matope, atakujibu. Atakujibu. Haleluya. Atakujibu. Ataona vile umewacha blanketi, atakujibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hakuna usingizi na kuanga tamu kama ile usingizi ya siku ya ibada. Hiyo usingizi na wangapi wanakubaliana na mimi? Hiyo usingizi inakuanga tamu. In fact, ya Monday ikwangi tamu. Lakini ile ya siku ya ibada ya Jumapili unajipendua hivi, unasikia ni 6. Unasema wacha nivute 1 hour. Ukijipendua hivi unapata ni 8. Unajaribu kuamka haiamkiki. But unaamua mimi leo lazima niwe kanisani, hata nikienda saa 5 ni sawa. But I must be there. That is a sacrifice.
Lazima niwe kanisani, hiyo ni dhabihu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that you deny yourself for the sake of the kingdom. Those things are just prayers.
Kuna vitu ambavyo unajinyima kwa sababu ya ufalme, hivyo vitu ni maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
You choose to give an offering rather than buying eggs for yourself.
Unachagua kutoa sadaka badala ya kununua mayai.
Unasema leo mayai, unasema leo wacha nitakula sukuma, lakini 50 bob wacha nipeleke kwa nyumba ya Mungu. Hallelujah. Ninajua sina ingine, ile yenye niko naye ndio hii, ndio hiyo, na hii ndio nitatoa. That is a sacrifice.
Hiyo ni dhabihu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And you know, God is faithful.
Unajua Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu sana.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Anytime you live a sacrificial life,
Wakati wowote unapoishi maisha ya kujitoa,
your life never dries up.
maisha yako hayakauki.
That is number 2. Your life can never dry up.
Hiyo ni ya pili, maisha yako hayawezi kauka.
Hata kama inakaa inaenda kukauka, haifikangi kukauka. Hello? God begins to nourish your life.
Mungu huanza kunausha maisha yako.
Hata wakati inaonekana kana kwamba nothing is making sense. Nothing. That is the time that God begins to nourish you.
Huo ndio wakati ambao Mungu huanza kukunuisha.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Wakati unafikanga mwisho, mwisho wako, hapo ndio mwanzo wa Mungu. Wakati unaona kana kwamba sasa it's over, in fact unataka hata kusema vile Yesu alisema it is finished. Eh? It is sijui kama mtu amewahi fika mahali hapo. Unafika mpaka unasema sasa it is finished. Yaani hakuna kitu kingine naweza poteza kuliko ile yenye nimepoteza, hakuna. Hapo hapo Mungu anajitokeza. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu ni mtu ambaye amejitolea. Huyu ni mtu ambaye ninaweza muamini na chochote. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu ni mtu ambaye ninaweza muamini na maisha mengine mapya. Huyu ni mtu ambaye ninaweza muamini hata na fedha. Praise the name of the living God. Are we together? So when your life looks like it is drying up,
Basi maisha yako yanapokaa kana kwamba yanakauka,
God comes in.
Mungu huja.
God comes in.
Mungu anakuja.
The Bible says when the enemy arises like a flood,
Biblia inasema ya kwamba adui anapoinuka kama
at mafuriko, God lifted up.
mafuriko,
God raises a standard.
Mungu huinua kiwango.
Hallelujah.
Haleluya.
Anapoinuka kama mafuriko, unapoona ni kama ni mafuriko sasa umekwisha, Mungu huwa anakuinuanga juu, mafuriko yanapita. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa uaminifu wake na kwa ushuhuda wake. Praise the name of the living God.
When you live a sacrificial life,
Unapoishi maisha ya dhabihu,
number three, God begins to position you
cha tatu, Mungu huanza kukuweka mahali pako kwa ukuu wake.
for his greatness. Praise the name of the Lord. Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
The hearts of people who are sacrificial,
mioyo ya watu ambao ni wa kutoa,
those hearts are flesh.
hiyo mioyo ni nyama,
They are very teachable.
inaweza ikafunzwa sana.
God can take them where they go, where he wants to take them easily.
Mungu anaweza kuwapeleka mahali ambapo anataka kuwapeleka kwa urahisi.
They are trainable.
Wanaweza wakafunzwa.
Hello? Kiafrika tunasema vichwa vyao si ngumu, ni nyepesi. Ni nyepesi ni kwa sababu hakuna kitu hawawezi wakafanyia Mungu. Hakuna. Amen. Kwa hivyo wakati unaishi maisha kama yale, Mungu anakuchukua na anakuweka mahali ukuu wake huko. Alafu pale anaanza kukuonyesha ukuu wake. Amen. Praise the name of the living God. Listen, a life of every sacrificial person is never an accident.
Sikiza, maisha ya kila mtu ambaye hutoa dhabihu hayawezi kuwa ya ghafla. Ajali.
Wanakuanga mahali Mungu anataka wakue kwa wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo Mungu anataka kuyafanya. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa utukufu wake. Praise the name of the living God. Wakati mwingine Mungu anawachukua mahali hata hawajulikani, ili aanze kuwainua kutoka huko. Aanze kuwainua pole pole kutoka huko. Praise the name of the living God. Hallelujah. I spoke about this, that every sacrificial life brings trust.
Nilizungumzia hii ya kwamba kila maisha ya dhabihu huleta kuaminiwa.
They are trustworthy.
Wanaaminika.
Everyone who is sacrificial puts God as his first priority.
Kila mtu ambaye ni wa kutoa dhabihu humweka Mungu kama
Chaguo la kwanza.
chaguo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe chaguo lako la kwanza linakuanga nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Uliza jirani yako, Mungu akikupatia 100 leo, the first priority, the first thing you will do, ni nini ya kwanza utafanyia hiyo 100? Kitu cha kwanza kabisa. Akikupatia 100 saa hii, angalia jirani yako muulize, akikupea 100 saa hii, 100 ni kidogo. 100 ni kadogo sana, hiyo hata haitatosha budget. Wacha niseme 5,000, eh? 5,000 iko sawa? 5,000. Mungu akikupa 5,000 saa hii, kitu ya kwanza utafanya ni nini? Angalia jirani yako kwa macho na umwambie, niambie ukweli. Mwambie, niambie ukweli. Kama shivling haitaona shida. Praise the name of the living God. Amekwambia hiyo ibaki siri yako, usiambie mtu mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Listen, wakati wowote Mungu anakupa kitu, huwa anajaribu uaminifu wako. Ni nini utaweka mbele? Amen. Ukiamka asubuhi, asubuhi kila siku, kwa sababu Biblia inasema rehema za Mungu ni mpya kila siku. Unapoamka asubuhi, priority yako number one inakuanga nini? Kuna watu wakiamka asubuhi, kitu ya kwanza ni kukimbia jikoni. In fact, cha kwanza ni kuangalia kama Kuna wengine cha kwanza ni kuchungulia kwa dirisha kuona kama ule mama wa mandazi ako amefungua. Hallelujah. What is your first priority? Chaguo lako la kwanza ni kile kitu ambacho unakifanya cha kwanza katika maisha yako na vitu vyote vinavyozunguka maisha yako. Ni nini hii unafanya ya kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako ya kwanza kila siku yanaenda wapi? Wewe una mtu anaamkanga na kugombana. Anaamuka, nyinyi ni useless. Nyinyi ni useless kabisa. Hii nyumba watu ni useless. Na ndio ameamka. Watu ni useless. Praise the name of the living God. What is your first chaguo lako la inakuanga nini? Amen. Ukibarikiwa, chaguo lako la kwanza inakuanga nini? Amen. Let your first priority be God.
Wacha chaguo lako la kwanza liwe Mungu.
Anytime he blesses you with anything, whether it is life, whether it is finances, whether it is spiritual gifts, whatever he blesses you with,
Wakati wote anapokubariki na kitu, iwe maisha,
let your first priority be God.
wacha chaguo lako la kwanza liwe Mungu.
Amen. I know it is a sacrifice to put God first.
Najua ni dhabihu kumweka Mungu wa kwanza.
In fact, ni rahisi sana kuprint shati imeandikwa God first. Hapa nyuma imeandikwa Mungu. Ni rahisi kuivaa na kutembea nayo, lakini sio rahisi kuweka Mungu kwanza. Hallelujah. Hallelujah. You know what? When God becomes your first priority,
Mungu anapokuwa chaguo lako la kwanza,
you also become his priority.
pia wewe unakuwa chaguo lake.
Maana anajua huyu priority ni mimi, na yeye lazima pia awe ni priority. Praise the name of the living God. But if you put God last,
Lakini ukiweka Mungu wa mwisho,
Mungu amekupea 5,000, 5,000. May you receive money this year in Jesus' name. That is a prophecy. May you receive money this year. Nimesema this year. Not this week. May you receive money this week. In the name of Jesus. May you receive money to pay your rent this week and to clear your bills this week in the name of Jesus. Hallelujah. And when that money comes, remember the first priority.
kija kumbuka ya kwamba chaguo la kwanza ni Mungu.
God is going to test you this week.
Mungu atakupima juma hili.
Will you pass the test?
Utapita huo mtihani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Will you pass the test?
Utaupita huo mtihani?
So may God elevate you.
Basi Mungu akuinue
And may God do you good.
na Mungu akufanyie vyema.
As we arise and we begin shining,
Tunapoinuka na kung'aa
even in the presence of God.
hata uweponi wake.
So a sacrificial life,
Basi maisha ya dhabihu,
a sacrificial life is a life that pleases God.
maisha ya dhabihu ni maisha ambayo humpendeza Mungu.
And you know, God is sacrificial.
Unajua Mungu hutoa dhabihu.
So we need also to be sacrificial like him.
Basi pia sisi tunafaa tutoe dhabihu kama yeye.
Ninajua sio vyote ambavyo unaweza kumtolea, lakini ile unaweza kumtolea, mtolee, mpatie. Hallelujah. Mpatie. Hallelujah. The Lord bless you. Praise the name of the living God. Are we together? Ndio maana ni mzuri kuleta watoto kanisani. Sasa wamenimiss. Wameanza kunisalamia. Jina la Bwana lipewe sifa. Are we together? So let us be sacrificial.
Tuwe wa kutoa dhabihu.
Put God first.
Mweke Mungu wa kwanza.
Let him be first in your life.
Wacha awe wa kwanza kwa maisha yako.
Hallelujah. Let him be first.
Hallelujah. Wacha awe wa kwanza.
In fact, David says that I cannot give God anything
Daudi alisema ya kwamba siwezi mpa Mungu chochote
that does not cost me.
Ambacho hakijanigharimu.
Hallelujah. Yaani siwezi mpa Mungu chochote ambacho sisikii.
Haleluya.
Nikimpatia sifanye nini? Sisikii. Amen. Unajua, nikupe mfano. For example, uko na 10,000 kwa mfuko, alafu unatolea Mungu 20 bob. Hiyo unajua huwezi feel. Utafeel. Utafeel kitu hapo? Huwezi feel. Juu ni ka 20, in fact kako kwa kona ingine ya mfuko. Unakatafutia huko. Huwa nasema unafanya crusade kwa mfuko. Unakatafutia, unagusa, unasema hii ni 50. Hii ni 50. Kutoka 50 nilikuwa nimepanga hii ni 100. Hii ka 20 kalienda. Oh, ndo aka, ndo aka, ndo aka. Hello. Anytime you sacrifice, anytime you give, ukipea Mungu kitu ambayo hata wewe una regret kutoa. Unatoa na machozi, mtu wa Mungu, unatoa na machozi. Unatoa lakini hausikii kutoa. Can we do that this year? Tunaweza jaribu Mungu mwaka huu. Haleluya. Tunaweza. Jina la Bwana lipewe sifa. Ile ya widow, ule widow, ule mwenye alilisha Elijah alikuwa na kaunga na kamafuta kadogo. Na mtu wa Mungu anamwambia hiyo unga na mafuta nitengenezee, hata nitengenezee chapo. Nitengenezee chapo moja. Juu unajua inatosha moja. Wewe na mtoto wako Mungu atawasota. Mungu atafanya nini? Atawasota. Imagine nimekuja kwako hauna kitu kabisa kabisa. Mpaka mtoto amesema atawasota. Alafu ninakwambia hiyo kaunga uko naye kikombe moja. Na mtoto wako hapo analia njaa. Ninakwambia hapo kaunga, hebu nitengenezee ugali. Hiyo unga. Alafu nasema sasa tutakula nini pastor? Tutakula nini na mtoto wangu? Alafu ninakwambia Mungu atawasota. Nipe hiyo nini? Nipe hiyo niundie ugali. Ni wangapi wanaweza fanya hivi? Na mtoto analia hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata wewe huwezi. Rise up on your feet.
Tuinuke kwa miguu yetu.
That is another level.
Hicho ni kiwango kingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God prepare us so that we may be a sacrifice before Him.
Mungu atuandae ili tukaweze kuwa dhabihu mbele yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.